Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fausikum wa nafsi awalan bitaqwallah wa ahuthukum ala ta'ati Allahi wa rasulihi. Yaqulu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Wa qala ta'ala wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ma'ashara almuslimin, baada ya kumhimidi anayestahiki kuhimidiwa pekee naye ni Alhaq subhanahu wa ta'ala, vile vile kumswalia na kumtakia rehma na amani kipenzi na kiongozi wa umma kama huu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tutaendelea na khutba yetu ya Jumaa iliyopita. Jumaa iliyopita tulianza kuzungumzia madhara ya hasad, au tukazungumzia uhakika wa hasad, ni nini maana ya hasad. Tukazungumzia aina za hasad kama ulama rahimahumullah walivyotuonesha. Vile vile tukazungumzia ni mambo gani yanayosababisha mimi na wewe kuweza kuhusudiana katika mambo yetu, ikiwa ni mambo ya kidini au ni mambo ya kidunia. Leo tukiendelea katika jambo la nne katika mada hiyo hiyo ya hasad, leo insha Allah taala, maashara almuslimin, tutaangalia adrarul hasadi, madhara ya hasad. Madhara kama haya tutayaangalia kwa sampuli mbili, ala alfardi walmujtama. Tutaangalia ni yapi madhara ya hasad kwa mtu binafsi, yani mtu mmoja. Vile vile pia tutaangalia madhara ya hasad katika mujtamaa wetu. Hapa tutapata kuelewa na kutambua ni namna gani hasad ni yenye madhara kwa mtu kama wewe mwenyewe na vile vile katika jamii yetu. Maashara almuslimin, ulama wanatuambia kuna madhara ambayo yanayorudi kwa yule anayehusudu katika fardi, yani katika mtu mmoja. Vile vile pia kuna madhara yanayorudi kwa yule anayehusudiwa. Subhanallah, itakuwaje leo mtu ambaye anayehusudu kisha naye pia adhurike na hasad? Sikiliza Muawiya radhiyallahu anhu wa ardaha anasema, laysa min khisali sharri a'dalu min alhasadi. Anasema ya kwamba katika mambo mabaya wanadamu wanayoyafanya, sikiliza huo msemo mzuri sana, haya maneno wallahi mazuri sana. Anasema kwamba hakuna katika mambo mabaya wanadamu wanayoyafanya na jambo kama lile likawa na uadilifu, jambo lenyewe wanalolifanya ni baya, lakini jambo lenyewe lina uadilifu, min alhasadi, kama hasad. Hakuna. Kwa sababu gani? Anasema yaqtulu alhasidu qabla an yasila ila almahsud. Anasema ya kwamba hasad humaliza na kumuua na kumuangamiza yule mwenye kuhusudu kabla mwenye kuhusudiwa. So naona sasa haya ni madhara ambayo yanayopatikana kwa mtu kama mtu, si kwa mujtamaa, wewe kama wewe. Kwa hivyo wewe utakapokuwa ni hasidi, basi madhara ya hasad mwanzo yanakufikia wewe hata kabla hayajamfikia yule ambaye kwamba unayemhusudu. Na tutaona ni namna gani mtu hudhurika yeye kabla ya kufanya nini. Ndio ulama wakasema alhasidu qad yash'uru wa qad la yash'uru.
Yule mwenye kuhusudu huenda akaelewa au asielewe, annahu awwalul mutadarririna, kwamba yeye yule mwenye kuhusudu ndio ni mtu wa kwanza mwenye kudhurika kabla wenye kuhusudu. Na anasema hili ima atalielewa mtu ama atakosa kulielewa. Yeye ndiye mtu wa kwanza ambaye kwamba ule moto wa hasad unaumaliza kabla ya yule ambaye kwamba anayemhusudu. Yeye ndiye mtu ambaye kwamba anayeteketea na kumalizika kupitia ile hasad hata yule kabla ya yule ambaye kwamba ni mwenye kuhusudiwa. Ndio ulama rahimahumullah wakatuambia kwamba fayasilu ila alhasidi, humpata yule mwenye kuhusudu khamsu uqubati, kuna mambo matano, kuna mateso matano yanayompata. Maashara muslimin, msisahau ya kwamba tunaeleza madhara ya hasad kwa mtu kama mtu. Ndio tukasema kwamba kuna madhara ya yule mwenye kuhusudu, yeye kuna madhara yanayompata, na madhara yanayompata mwenye kuhusudu ni mwanzo kabla ya yule mwenye kuhusudiwa. Ulama wanatuambia kuna mambo matano, mateso matano, hasidi yoyote ni lazima atapitia haya mambo matano, na ukijiona wapitia moja katika haya mambo matano, jua kwamba wewe ni hasidi, waliyadhu billahi min dhalika. Jambo la kwanza ulama rahimahumullah wanatuambia ni ghammun la yanqati. Wajua kuna hamun na kuna ghammun. Hamun ni mambo yaliyopita, hamun ni mambo ya mbele, yani itakuwaje? Sawa, nina mtoto wangu, muona hali ilivyobadilika, wasichana hawa mara shatuletea aibu. Sasa una dhiki wewe kama Muislamu, sijui binti yangu ataniheshimisha au ataniangusha kichwa, si ndio? Wanasema kijana wangu sijui naye atakuwa kama kijana wa fulani au atakuwa kijana mzuri. Wallahi, yani hai inaitwa hamu, sawa? Na harusi mbele, sijui harusi itakuwaje. Hii ni hamu. Ghamun ni mambo yaliyopita. Kwa nini fulani alifaulu? Kwa nini fulani ni yeye? Kwa nini fulani? Sasa ulama rahimahumullah wanatuambia, na haya ni katika mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba Muislamu afaa ajilinde kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, min alhammi wal gham. Afaa yani ni kuonesha kwamba ni mambo mabaya Muislamu hafai kuwa nayo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kwamba Muislamu hafai kuwa na hamu wala na ghamu. Uwe na dhiki na mambo yatakayokuja, wala hufai kuwa na dhiki na mambo yaliyopita. Yaliyopita yashapita, yatakayokuja yatakuja kulingamana na kadari ya nani? Na kadari ya Allah. Hamu yako, dhiki zako hazibadilishi kitu chochote. Ni katika maradhi makubwa sana. Kwa hivyo ulama wanatuambia katika teso la kwanza analolipata yule hasidi, si mwenye kuhusudiwa, hasidi, teso la kwanza analolipata anasema ni ghammun la yanqati, ni kuwa ako na mawazo ambayo kwamba hayamaliziki. Kila akikuona, kwa nini umefanikiwa? Kwa nini ulifanikiwa? Kwa nini ulikuwa ni mtu mashuhuri? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ni mateso ama si mateso haya? Mateso makubwa sana. Ni sisi kule kwetu tunasema hii ni kazi ya kanisa, yani ni kazi ambayo kwamba haina mshahara, unafanya kazi ambayo kwamba haikupatii faida yoyote, dhiki tu mpaka unaonekana umeanza kukonda, una raha kwa sababu ya kuhusudu watu. Sasa ni maradhi makubwa sana. Hili analipata yule mwenye kufanya nini? Kuhusudu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ulama anasema musibatun la yujaru alayhi. Jambo la pili ni kwamba huyu ana mtihani ambaye kwamba mtihani wenyewe siku ya kiyama hata kwenda kulipwa malipo mazuri. Manake hebu ni maradhi hayo. Yaani una dhiki kila mara, una dhiki kila mara mpaka waliyadhu billahi labda upate ugonjwa wa moyo, kisha siku ya kiyama huna chochote utakachokipata. Ni tatizo ama si tatizo? Yaani wewe una mtihani. Wajua katika mtihani tunatarajia Allah tabaraka wa taala tufanye nini? Atulipe katika mtihani. Lakini ulama wanatuambia mtihani wa yule hasidi alionao ni kwamba siku ya kiyama hana chochote, bali ni madhambi tu na ni mateso. Hili ni jambo la pili. Kisha ulama wanasema madhammatun la yuhmadu biha, ni kwamba atakuwa na jambo ambalo kwamba ni lenye kutukanika, ambalo kwamba hakuna hata siku moja watu wakaja kwamba fulani mashallah alikuwa hasidi sana bwana. Salala, kila mmoja atakuwa anasema hivyo, si ndio? Fulani ule si hasidi. Wewe ukisema inaweza kwamba ule ni jihasidi. Kwa hivyo utakuwa unatukanika kila mara kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya tabia ya hasad ulionayo. Unaona mateso yanakupata. Kila mmoja ukifika mahali, kila mmoja ashanyamaza, kila mmoja ashakuogopa, kila mmoja yuko chonjo na wewe. Ni raha gani utakuwa nayo katika maisha? Hii mtu yuipata yule hasidi kabla yule mwenye kuhusudiwa hajapata. Jambo la nne wanasema sakhtu rabbi, ni kuwa atachukiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hasidi yoyote, kwa sababu wewe ukiwa ni hasidi, ina maana wewe unashindana na nani? Unashindana na Allah. Wewe unapigana vita na nani? Upigana na Allah, atakupenda? Allah hawezi kukupenda. Kwa hivyo wewe siku zote kila ukikaa wewe unakuwa ni adui wa nani? Adui namba moja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni jambo la nne. Jambo la tano, ulama wanasema ni adamu tawfiqi yawm la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu siku ya Kiyama ya kwamba wale watakaofaulu siku ya Kiyama ni yule ambaye kwamba man ata Allah biqalbin salim, ni yule aliyekwenda kukutana na Mola wake na moyo ulio msafi. Hasidi moyo wake ni msafi? Hasidi moyo wake si msafi. Yeye anatakia watu waharibikiwe. Wewe ukienda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ukifa katika hali kama hiyo, utakuwa na faida gani? Huna faida yote. Kwa hivyo ulama wanatuambia haya ni mambo matano anayoyapata na kupitia, au ni mateso matano anayoyapitia yule hasidi kabla yule mwenye kuhusudiwa. Kwa hivyo maashara almuslimin, ukionesha hivi ni kuonesha wazi kwamba mimi haya hunu uhasidi hauna faida yote kwangu mimi. Ni afadhali nifanye nini? Afadhali niachane nayo tu, nikubaliane na kadari ya Allah, nikubaliane na makadiri ya Allah tabaraka wa taala, ili nipate kuendelea kuishi nikiwa salama. Haya ni mambo matano anayoyapitia hasidi kwa maisha yake. Kuna mambo matano mengine ambayo kwamba ulama rahimahumullah anasema hasidi anapitia nayo, walhasidu, na hasidi yoyote yule atakayekuwa aduu ni'matillahi, siku zote hasidi anakuwa ni adui wa neema za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Bal ulama alhukama wanasema kwamba alhasidu sawa, barizu alhasidu rabbahu min khamsati awjuhin, ni kwamba hasidi mbele ya Mola wake yaonekana kwa mambo mangapi? Mambo matano. Huku tumesema hasidi mateso anayopitia ni mambo mangapi? Ni matano. Na mbele ya Mola wake, mbele ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwangalia hivi, anamwangalia na mambo matano ambayo kwamba ni mabaya huyo hasidi. Jambo la kwanza, annahu abghadhu kullu ni'matin dhaharat ala ghairihi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yomwangalia mwanadamu kama huyu kwamba huyu ni katika wanadamu ambaye ni mwenye kukereka, ni mwenye kuudhika kwa kila neema ambayo kwamba atakayepata mwingine. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama ashakuweka muhuri kwamba katika watu ambao kwamba wanaoudhika na neema za wengine ni fulani. Hebu niambie sasa ni sifa gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Niambie watu ambao kwamba siku watakaomtarajia Allah na kumtegemea Allah, siku ambao kwamba kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoisifu ni al-Qari'a, siku yenye kugonga, kama Allah anavyosifu yauma yafiru almar'u min akhi, kama anavyosifu Allah yauma tubla sarai, watu wanalilia na kumtegemea Allah, lakini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia kwamba wewe ni jitu katika mijitu ambayo kwamba iliyokuwa ikiudhika na neema ambazo kwamba wanazopata watu wengine. Huna raha yote wala una furaha yote mbele Allah tabaraka wa Taala. Jambo la pili, annahu sakhitun liqismati rabbih, ni kwamba huyu mtu bana yuajulikana mbele ya Allah ni jitu ambaye kwamba ni mtu anayekasirika na kutoridhika kwa kigawanyo cha Allah tabaraka wa taala. Waliyadhu billah. Wewe ni nani ushindane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe mwenyewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia utosi mpaka kwenye nyayo yote wewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyekuumba. Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye kwamba hauridhiki na kigawanyo, hauridhiki na zile vipoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia watu, wallahi utaishi maisha ya taabu sana, utaishi maisha ya taabu sana. Ulama wanasema kaannahu yaqulu, kana kwamba huyu mtu bilisani alhali, yani hazungumzi, lakini inaonesha hivyo wazi kwamba ni kama yosema lima qasamta hadhihi alqisma, ni kama anamwambia Mungu, kwa nini ya Rabbi umempa huyu? Huyu astahiki kupewa, kwa nini? Ni kama mtu anampangia nani? Anampangia Mungu na kuonesha kwamba hichi ulichokifanya ni cha makosa. Waliyadhu billahi min dhalika. Anasema jambo la tatu, annahu dadda Allah bifi'lihi, yeye Ni kwamba yuwampinga Allah tabaraka wa taala kwa matendo, si kwa maneno. Allah anamwangalia hivi, ni huyu katika mijitu au ni katika watu ambao kwamba ananipinga mimi kwa vitendo vyake, kwa sababu Allah anataka hivi, sawa. Na huyu ni mtu ambaye kwamba ana kinyume chake. Ikiwa unampinga Allah, ina maana unamridhisha nani? Unamridhisha Ibilisi alayhi laana. Kwa hivyo maashara almuslimin, hili ni jambo la tatu. Jambo la nne baya zaidi, annahu khadhala awliya Allahi au yuridu khudlanahum, yeye ni katika watu ambao kwamba wanaopiga vita au ni katika watu ambao kwamba ni wenye kuwatakia maovu wale vipenzi vya Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi katika hadithi al-Qudsi, man aada li waliyan, yoyote atakayeniudhia kipenzi changu, yoyote atakayemuudhi katika watu ambao kwamba mimi ninayempenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema nini? Faqad adhantuhu biharbi, huu nimemtangazia nitapambana na yeye. Sasa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, wewe ukawa kwa nini huyu fulani amepewa, kwa nini fulani ndio yeye, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Yani wewe unashindana na kuwaudhi wale vipenzi vya Allah au wale waliopewa vipewa vya Allah, basi jua kwamba wewe utapambana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la nne, ulama wanasema annahu aana aduwahu Iblis, ni kwamba hasidi yoyote siku zote huwa amemsaidia adui wa nani? Wa Allah. Na adui mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Ni Iblis alayhi laana. Hivi ndio jicho au ndio mtu ambaye kwamba anavyohesabika mbele ya Allah tabaraka wa taala atakapokuwa mtu kama huyu ni hasidi. Kwa hivyo maashara almuslimin, yote ukisikia unaona kwamba yote ni baya kuliko lingine. La kwanza ni baya, la pili ni baya zaidi, la tatu ni baya zaidi. Kwa nini ubakie na tabia kama hii ya uhasidi? Tabia ambayo kwamba haikuletei manufaa hapa duniani wala kaburini wala kesho, haikuletei manufaa kwa namna yote, haikuletei manufaa kidunia wala kiakhira, bal itakuwa ni khizyun khizyun khizyun, bal itakuwa ni khasara, ni khasara kwa yule ambaye kwamba atakayekuwa ni hasidi. Ulama wanasema au hukama wanasema, alhasidu, hasidi yoyote, la yanalu fil majalis illa nadamatan, hasidi yoyote hapati katika vikao vya watu isipokuwa ni kujutia tu mwisho wake. Angalia wale ndugu wawili, nani na nani? Ndugu watoto wa Nabii Allah Adam, Qabil na nani? Na Habil. Ule mmoja alipokuwa na uhasidi na mwenzake akamwambia, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, lau utainua mkono wako kutaka kuniua mimi sitakulipi, sitafanya chochote, wewe niue tu. Sawa. Kwa hasada alionao kwa kisa kirefu akamua ndugu yake, sawa. Kisha baadaye nini kilichotokea? Nini kilichotokea? Allah tabaraka wa taala anasema katika Al-Qur'anul Karim, wakadhalika, hivyo hivyo ndio tutaandika kwa kila aliyemuua mwenzake katika njia ya makosa, yule mtoto wa Nabii Allah nani? Adam alayhi salatu wasalam, kila atakayeuliwa katika njia ya makosa na yeye ana fungu lake katika tendo kama lile. Ni hasara ama si hasara? Ni nani amepata hasara baina hao watu wawili? Ni aliyehusudu ama ni aliyehusudiwa? Ni aliyehusudu, si ndio? Yule aliyekuwa ni hasidi ndio amepata hasara, yule amemua na amemalizika. Mwangalieni Ibilisi alayhi lana. Iblis kama ulama wanavyotuambia na hadithi za Mtume zinavyotuambia kwamba alivyokuwa ndani ya janna akiitwa baba wa kusujudu, kila mahali akisujudu, kila mahali, kila mahali. Unaona hata wale ndugu zetu, mtu mathalan akisilimu akiingia katika Uislamu utakuta spidi yake ni kubwa zaidi kutuliko sisi, si ndio? Ile hamu yake ya dini, kusoma dini, utaona tofauti, yani heshima yake utaona tu tofauti kubwa na sisi ambao kwamba tulizaliwa ndani ya Uislamu. Kwa hivyo na Iblis yeye hakuwa katika malaika. Ibilisi alikuwa ni katika kana minal jinni, alikuwa katika majini. Kwa hivyo alikuwa alipokuwa ndani ya janna, alipokuwa yuishi na malaika, kwa hivyo yeye akawa anaongeza zaidi ibada kuliko wale malaika. Wakisemekana kwamba hakuna mahali katika ardhi isipokuwa Ibilisi alikuwa akifanya nini? Popote akipata anasujudu, anasujudu, anasujudu mpaka akaitwa baba wenye kusujudu. Angalia alipokuwa na hasad, alipokuwa na hasad na nani? Na baba yetu Adam alayhi salam, alipoambiwa msujudie, asema asjudu, nimsujudie mtu ambaye kwamba lima khalaqtahu tina, kwa mtu uliomuumba na udongo, mimi bwana mkubwa uliumba na moto nimsujudie? Ah, haiwezekani, siwezi msujudia.
Sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini? Akamfukuza. Kweli akafanya kufanya mpaka baba yetu Adam akatoka wapi? Peponi. Sawa. Baba yetu Adam alayhi salatu wasalam alitoka peponi, akaja akaishi akapitia maisha magumu duniani. Lakini tuulize swali, ama kila mmoja ajiulize, baina ya Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam na baina ya Ibilisi alayhi laana, ni nani alikula hasara zaidi? Ha? Nani alikula hasara zaidi? Ibilisi. Tukitaja sasa tunasema nini? Alayhi laana. Sawa. Lakini Adam tunasema alayhi salam. Unaona sasa? Yani, na wallahi fuatilia katika hadithi, fuatilia katika Qur'ani, fuatilia katika mujtama, siku zote hasidi yeye ndiye ambaye kwamba anaidhurika zaidi na kupata maafa makubwa zaidi kuliko mwenye kumhusudu. Siku zote hivi ndivyo ilivyo. Ni kuonesha kwamba hili jambo halina khairi, achana nalo. Ni kwamba ni sifa mbovu kabisa kwa Muislamu, kama vile masahaba walivyokuwa wakisema msiwe ni maadui wa neema za Allah. Wakasema tutakuwaje ni maadui wa neema za Allah? Anasema mtakapowahusudu watu. Mkiwahusudu watu nyinyi mmekuwa maadui wa neema za nani? Na wewe ukiwa ni adui wa Allah, wewe mashuko yako ni wapi? Ni motoni. Waliyadhu billahi min dhalika. Itakuwaje wewe ni adui wa Mungu kisha Mungu akupeleke peponi kwake? Haiwezi, haiwezekani. Lazima mashuko yako yatakuwa ni wapi? Yatakuwa ni motoni. Kwa hivyo maashara almuslimin, hasad ina madhara kwa mtu kama mtu, na tumeona, na vile vile pia ina madhara kwa yule mwenye kuhusudiwa, na madhara yake ni madogo. Mwenyezi Mungu anasema walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu fakad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Yeyote ambaye kwamba atakayemuudhi wale ambao kwamba waliomuamini Allah tabaraka wa taala kwa mambo ambayo kwamba hawakuyafanya, mnawaudhi tu watu kwa bila sababu, birashi kama sisi tunavyosema, yani hakuna sababu yoyote, fakad ihtamalu buhtanan wa ithma, hao wamefanya makosa makubwa sana. Sawa, kweli utamuudhi, itakuwa hana raha, lakini yeye kweli atakosa raha katika maisha yake, labda kuna mambo atafanya nini yatamharibikia, lakini na wewe una madhambi makubwa uliyobeba mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Mtume sallallahu Allah anavyotuambia, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadl. Kwa nini muhusudu watu kwa zile neema ambazo kwamba an-nas kama ulama mufassirina wanapotuambia hapa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hata tukileta tu katika mujtama, yani kwa nini wahusudu watu kwa zile neema ambazo kwamba Allah ndiyo alizowapatia? Washindana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa nini sasa? Kwa nini utake fulani aharibikiwe, ama fulani akiharibikiwa wewe ndio raha yako? Kwa nini? Sawa, yeye atadhurika kweli, labda lile ain kama tulivyosema juma iliyopita, al ainu haqqu, jicho lina haki, laweza likakupata kweli na ukaharibikiwa, lakini faida yake ni nini kisha baadaye? Hakuna faida yote ambayo kwamba wewe kama hasidi utakayoipata. Na miongoni mwa madhara ambayo yanayopatikana katika mujtama na maashara almuslimin, tuelewe kitu kimoja tukitoka hapa, hakuna thawabu, jambo lenye thawabu kubwa zaidi kama jambo ambalo litakalokuwa ni lenye kuenea katika jamii. Yaani kitu chochote cha kheri utakachokifanya kisiwe kitampata fulani peke yake, bali kitaenea kwa jamii, ajira yake inakuwa ni kubwa zaidi. Sijui tumeelewana? Wajua leo naweza nikachagua tu fulani kawa namsaidia, labda kila mwisho mwezi nampatia kitu, kila mwisho mwezi namlipia nyumba, sawa, utapata ajira, lakini ajira yake haiwezi kuwa ni kubwa kama leo niamue nije nifukue kisima, na hichi kisima watu wote wa mtaa huu wanafanya nini? Wananufaika. Ajira yake inakuwa ni nini? Ni kubwa zaidi. Na vile vile maashara almuslimin, dhambi lolote ambalo kwamba litakalokuwa na maafa paka katika mujtama, kuonesha kwamba ile dhambi lina madhara makubwa mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hasad haina madhara tu kwa mwenye kuhusudu wala kwa mwenye kuhusudiwa, bali ina madhara mpaka katika vizazi vyetu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akawaambia masahaba, imeenea kwenu nyinyi daul umami man kana qablakum, maradhi ya umma waliokuwa kabla yenu nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ni alhasad, haya maradhi ambayo kwamba yalioenea kwenu nyinyi, na ni maradhi yaliyokuwa kabla ya umma zilizopita, walikuwa na tabia ya kuhusudiana, walbaghdha, na kuchukiana. Mtu atakuchukia bure, umefanya nini? Ah, mimi sikupendi tu nikikuona, na usiponipenda sasa utanipunguzia nini? Hakuna kitu utanipunguzia, bali ukinipenda utapata ajira mbele ya nani? Allah. Bali Mwenyezi Mungu atanadi siku ya Kiyama, aina almutahabuna fiyya, wako wapi waliopendana kwa ajili yangu?
Alyawm udhilluhum fi dhilli, leo nitawafinika chini ya kivuli, yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo kwamba kuna kivuli isipokuwa ni kivuli changu. Sasa ukinichukia hakuna chochote, huwezi nipunguzia umri wangu. Sasa sawa, hauwezi kunipunguzia chochote alichopanga Allah kinifikia, hauwezi wewe kunipunguzia. Lakini ukinichukia, bali ndio itakuwa ni madhara kwako wewe, sababu siku ya kiyama wewe utakuwa ni katika watu waliohusudu, ni katika watu ambao kwamba waliopingana na kushindana na neema za Allah. Kwa hivyo Mtume anawaambia maswahaba, umeenea kwa nyinyi maradhi yaliyokuwa kabla yenu, nao ni maradhi ya nini? Ya hasad na watu kufanya nini? Kuchukiana. Na Mtume akamwambia kwamba maradhi kama haya ni yenye kunyoa. Kisha Mtume akamwambia si yenye kunyoa nyele, bali ni yenye kumaliza dini yako. Ina maana ukiwa wewe ukiwa ni hasidi, basi na dini yako pia ina matatizo. Mwanzo huwezi kuwa ni hasidi kama ni mtu kwamba katika sirata al-mustaqim. Mtu ambaye kwamba yuko sawa sawa, wallahi hawezi kuwa ni hasidi. Makubali tu, Allah amempa sawa, Mungu atanipa na mimi kama ni khair. Allah hakunipa hii khair yangu. Kwa nini nimhusudu? Kwa lengo gani? Kwa dhamiria gani? Akiharibikiwa utapata nini? Yeye ameharibikiwa, yeye ndio utafaidika na nini sasa? Ndio raha. Sasa baada ya raha ni nini? Hakuna chochote sasa. Kwa nini ufurahie fulani aharibikiwe? Maashara almuslimin, angalia ndugu zake Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, ndugu zake hawa walivyomfanyia uhasidi. Je, ule uhasidi ulibakia tu kwa Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam peke yake, ama ule uhasidi ulienea? Madhara yake, madhara ile hasad waliofanyiwa na ndugu zake Nabii Allah Yusuf ulibakia tu kwa Yusuf kama Yusuf, ama yale madhara yalienea? Yale madhara bila shaka yalienea, kwa sababu yalimkosesha raha na furaha nani? Baba yake. Kwa sababu yalimkosesha macho nani? Baba yake. Na kila aliyemzunguka Nabii Allah Yusuf na alikuwa akimpenda, atakuwa na raha tena? Hawezi kuwa na raha. Kila mmoja maskini, wallahi tujue hali. Na kama vile tunavyojua sote ni wazazi, ama wengi wetu hapa ni wazazi, ni afadhali mtoto afe ufanye nini? Umzike, ujua umemzika huyu hapa, lakini amepotea hujui kwa wapi. Wallahi ni mbaya, wala Mungu asitupitishie katika, ni mtihani mzito. Waulizeni wale ambao kwamba wamepotezewa watoto wao, ni hali gani mzito wanaopitia katika maisha yao, ni hali mzito sana. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam aliyekuwa mbali na ndugu zake, aliyekuwa mbali na babake, sawa, aliyekuwa mbali na watu wake, mateso mengi aliyopitia kule akiwa ugenini mpaka kutiwa jela, lakini haikukoma kwake tu, bali na huku mjini kwao pia watu wanafanya nini? Wanateseka. Bali huku babake anafanya nini? Anateseka, na kila anayemzunguka naye wafanya nini? Yoteseka kupitia ile hasad ya mtu mmoja kuhusudiwa mmoja, lakini inakuwa ile hasad ni yenye kuzunguka. Na hivi ndivyo maisha yalivyo, maashara muslimin. Hata leo wewe ukinihusudu mimi nikiharibikiwa, kuna wangapi nyuma yangu ambao kwamba wananitegemea na wao watakuwa wameharibikiwa? Kuna mke wangu, sio? Na watoto wangu, haya, labda kuna wazazi wangu, labda kuna watu ambao kwamba nilikuwa nikiwanyoshia mkono kila mwezi, nao itafanya nini? Sasa unaona yale madhara hayatokoma kwangu tu, bali madhara yatafanya nini? Yataenea, yatakuwa ni yenye kuenea katika mujtama. Na ni hivyo, huu ni mfano mdogo sana, lakini wewe piga chukulia kila mfano, kila mtu ambaye kwamba ni mwenye umuhimu katika mujtama na ukamfanyia hasad akampata yenye kumpata na akaharibikiwa, fikiria ni madhara mangapi atakaowafikia wale ambao kwamba wako chini yake. Kwa hivyo maashara muslimin, tukifanya mambo twafaa tuwe ni wenye kufikiria kiasi kikubwa. Kwa hivyo ulama wanasema hasad ni katika mambo ambayo yumaziqul mujtama, kisha wayufarriquhu wayazra'u fihi shahna. Hasad ni katika mambo ambayo kwamba yanayogawanya, ni katika mambo ambayo kwamba yanafanya nini? Yanayogawanya mujtama, inayogawanya familia. Vile vile wayufarriquhu, kisha wayazra'u fihi shahna, na ni katika mambo ambayo kwamba yanaozalisha chuki baina ya wao kwa wao. Mbali na kwamba umetakuwa mmusudu fulani, lakini na itakuwa ni madhara na kwa fulani hampendi fulani, fulani hampendi fulani, hawa watu hawawezi kukaa pamoja, hawawezi kuzungumza, hawawezi kuafikiana, hata kama ni jambo zuri, hata kama ni ndugu baba na mama, ikiwa kuna hasad baina yao kwa wao, abadan abadan hawawezi kukaa meza moja na wakaelewana kwa chochote, kwa sababu kuna nini? Kuna hasad. Leo tutaona fulani yofaa katika uongozi kwa sababu tuna hasad, hatuwezi kukubali fulani atutawala. Wacha watu waharibikiwe, lakini fulani naye pia asipate. Kwa hivyo maashara almuslimin, madhara ni mengi ambayo kwamba yako katika mujtama ya hasad, lakini naona wakati nao pia umetupatia kishogo, hapo tutakoma insha Allah taala. Juma inayokuja tutaendelea tuone madhara ambayo yanayopatikana Katika mujtamaa ya hasad. Vile vile pia tuone viswa ambavyo kwamba vilivyotajwa na maulama na vingine vilivyotajwa katika hadithi ya kuonesha madhara ya hasad, mwisho wake inakuwa ni mwisho wa aina gani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana.